Habari mpenzi mtazamaji wa tnews, karibu kufuatilia tetesi mbalimbali za soka zilizojili barani Ulaya katika siku hii ya leo. Kama ilivyokuwa ada, utakuwa na mimi mwanamichezo wako Mohamed mtoto wa Waziri, ambaye nitakuletea tetesi hizi za soka. Bila kupoteza wakati, tuanze moja kwa moja nchini Uingereza katika klabu ya Chelsea. Chelsea wana matumaini makubwa kwamba kiungo wakati wa Bayer Leverkusen Kai Havertz mwenye umri wa miaka 21 atajiunga na Mjerumani mwenzake Timo Werner na kuwa mchezaji mkuu wa tatu kusaini katika klabu hiyo msimu huu hata kama hawatafuzu kwenda Champions League mwaka ujao. Pia kuna taarifa ya mchezaji maarufu wa klabu ya FC Barcelona Lionel Messi ameambia klabu hiyo kwamba meneja wa Leeds Bielsa anapaswa kuwa ndiye mtu atakayechukua nafasi ya Quique Setien na kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya FC Barcelona. Pia kuna taarifa nchini Uingereza, Crystal Palace wanamlenga meneja wa Burnley Sean Dyche kama meneja wao ajaye, huku hali ya baadaye ya Roy Hodgson ikiwa mashakani baada ya utendaji wake kuwa ni mbovu. Tottenham Hotspur wanaongoza katika mbio za kumfukuzia mshambuliaji wa Bournemouth Mwingereza Callum Wilson. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 anaweza kupatikana kwa pauni milioni 10. Mkurugenzi wa michezo wa Napoli Christian Giuntoli anasema hakuna timu ambayo inamtaka kiungo wakati wa nyuma Kalidou Koulibaly licha ya kuongezeka kwa tetesi kwamba Manchester City, Manchester United, Liverpool pamoja na FC Barcelona zote zinamtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Pia kuna taarifa ya meneja wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer yuko tayari kuchukua hatua za mwisho za kuvuruga nia ya Napoli ya kumchukua Mbrazili anayechezea Lille, anayecheza katika klabu ya Brazil ya vijana mwenye umri wa chini ya miaka 20, mlinzi Gabriel Magalhaes. Kiungo wakati wa Leicester City James Maddison mwenye umri wa miaka 23 amekataa nia ya Manchester United ya kumtaka aingie kikosini na badala yake akasaini mkataba mpya na muda mrefu na Fox hao ambao unaaminiwa kuwa wenye thamani ya euro 95 kwa wiki. Klabu ya Arsenal wataweza tu kusaini mkataba na kiungo wakati wa Atletico Madrid Thomas Partey msimu huu kama watamlipa mchezaji huyo wa Ghana mwenye umri wa miaka 27 pound milioni 45 ya kipengele cha kumwachilia kamili. Pia kuna taarifa ya meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amedokeza kuwa hawatakuwa na shughuli nyingi za wachezaji katika msimu huu wa dirisha la uhamisho, akisema kuwa hawezi kamwe kuharibu hali iliyopo ya uwiano na utulivu wa kikosi chake kwa kuwa na wachezaji wengi kupita kiasi. Manchester United wanamfuatilia kwa karibu mlinda mlango aliyethaminishwa na Atletico Madrid kwa pound Mslovenia Jan Oblak mwenye umri wa miaka 27 kama mchezaji mbadala wa Mhispania David De Gea, lakini Chelsea pia wakiwa wanamtaka mchezaji huyo. Klabu ya Inter Milan wanaangalia uwezekano wa kumsaini mshambuliaji wa Manchester United raia wa Chile Alex Sanchez kwa mkataba wa kudumu na mkataba wake wa mkopo unatarajia kumalizika mwezi ujao. Pia kuna taarifa ya vilabu vya Uingereza, klabu ya Arsenal, West Ham pamoja na Everton wote bado wana nia ya kusaini mkataba na defender wa FC Barcelona Mfaransa Samuel Umtiti mwenye umri wa miaka 26. Valencia wanajiandaa kumnunua kipa wa Chelsea na Mhispania Kepa Arrizabalaga mwenye umri wa miaka 25 pamoja na mchezaji nyota wa Manchester City Mhispania David Silva mwenye umri wa miaka 34. Winga wa Bayern Munich Leroy Sane mwenye umri wa miaka 24 amemsihi mchezaji mwenzake beki wa Australia David Alaba mwenye umri wa miaka 28 kusalia katika klabu hiyo badala ya kurejea tena katika klabu yake ya zamani ya Manchester City ama kwenda katika klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania. Hizo ndo zilikuwa tetesi mbalimbali za soka zilizojili barani Ulaya katika siku hii ya leo. Kama ilivyokuwa kawaida, ulikuwa na mimi mwanamichezo wako Mohamed Waziri ambaye nilikuletea tetesi hizi za soka.